Mpenzi wa kahawa, lakini hii nimeipenda. Nimeipenda. Bwana Geoffrey, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana, asante sana. Endelea kuchapa kazi bwana.
Karibu sana.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana.
Wapenzi watazamaji, bado tunaendelea kujifunza namna ya kuweza kutengeneza vyakula mbalimbali na vinywaji ambavyo vinaendeshwa na kuhudumiwa hapa katika hoteli ya Lake Duluti Serena hapa Arusha. Na sasa tunaelekea upande mwingine ili tuweze kujifunza ni namna gani vyakula sasa. Hapa tulikuwa tukachagua kinywaji kimoja cha cappuccino kwa sababu cappuccino ni kinywaji ambacho kinasifika sana. Watu wanakipenda sana cappuccino. Kumbe ndivyo inavyotengenezwa. Nafikiri na umejifunza kitu hata nyumbani, kama una mashine ndogo, hata kama sio kubwa namna hii, unaweza kuendesha cappuccino. Au ukipata mashine kubwa kama hii ama ile ndogo, unaweza kufungua hata kakibanda ukao unauza cappuccino, umeone inavyotengenezwa. Ni kahawa na maziwa, unaiwekea povu, alafu unarembesha, unawekea nakshi, unatengeneza cappuccino. Karibu tuandamane.
Hapa ndio jiko letu. Vyakula vyote ambavyo vinaenda kwa mgeni vinatoka kwenye hili jiko, na kama nilivyokueleza mwanzoni ni kwamba vyakula vyote vinavyokuja mgeni, oda inayokuja kutoka kwa mgeni anapewaga mpishi mkuu ambaye alikuwa amesimama hapa. Kwa hiyo mkuu anakaa upande ule, kuna wapishi wengine ambao wanaandaa vile vyakula.
Mpishi mkuu.
Kwa hiyo shefu ndio anasema kwamba chakula fulani cha table number fulani kiondoke, kutokana na waiter atakavyokuwa anakuja. Sasa shefu atasema kwamba hiki chakula sasa hivi kiko tayari, kiondoke. Kwa hiyo kitatoka hapa kwa macho ya chef. Chef mwenyewe ndo atakuwa anasema kwamba chakula kiondoke, kiko tayari kwenda kwa mgeni. So sasa labda niwapeleke kwa chef.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba chef ndo nahodha wa jiko.
Exactly.
Hakuna chakula ambacho kinatakiwa kitoke hapa bila chef kuwa amekipitisha.
Yeye ndo mtu wa mwisho kukiangalia na kukiruhusu kiende kwa mgeni. Haruhusiwi mtu yoyote kuruhusu chakula kiende kwa mgeni isipokuwa chef au mpishi mkuu. Chef huyu anaitwa Chef Mohamed,
Chef Mohamed.
Hi, how are you?
ndio
Oh, fine. How are you doing?
Welcome to Lake Duluti Serena.
Fine.
chef mkuu wa hoteli
Thank you. Thank you.
Welcome to our small kitchen over here.
yetu.
Thank you. Thank you. How are you doing?
Yeah, not bad.
No, this is not small because it's making the big thing. You know, if you're making food, if you're cooking food, you're making a person to live, to survive.
Oh, definitely. I mean, this is quite efficient kitchen, small but efficient, and a fully professional kitchen.
Yeah, yeah. Okay.
We are fully equipped over here.
Oh.
I mean, we got machines for each and everything. We try to come up with menus to satisfy each and every need. We are running different menus for the same thing. We have menu options. Either you need snacks or a table d'hôte menu, which is a set menu, or a la carte. There are a lot of different communities which comes in with different requests. So this kitchen is efficient enough to produce each and everything, right from the breakfast to dinner to snacks to even late night meals.
Oh, okay. Okay. I think I'm ready to get something or to hear from you.
Oh, sure, no worries.
From you. That's good. So give me some minutes. My name is Josephat Kagiro.
Okay, my name is Mohammed Hassan.
Okay, that's good. And then I'm here in your kitchen.
Most welcome.
I have been told that you are the captain of this kitchen.
Oh yeah, like every professional kitchen, we have a whole team over here.
Yes.
I am the executive chef. Then I have a second in charge who is a sous chef.
Okay.
Then the third in command, which is a section in charge known as CDP, which is chef de partie. And then there is line cooks. So every section in the kitchen, like any institution, is divided into different line cooks.
So it has supervisor every section.
Every supervisor for every section is there because every section deals with different part of the food. For example, if you are cooking a normal burger, which everybody likes, so the butcher gives you the minced meat, the baker gives you the bread for it, the entremetier chefs gives the chips for it, and then it is all assembled at one place.
Okay, can you tell me, show me the sections of your kitchen.
Okay, where we are standing over here is the hot part of the kitchen, which is called hot section, where everything is cooked. Not the mise en place, but everything is finished over here. Right over here, which you see is a bain marie and a pickup counter where the food is all assembled. This side over here is a small pantry area where we do our coffees and juices for the breakfast and then welcoming guests. Upstairs?
Yes, I can see cereals there.
Yes, please. Right over here we have Garde Manger, which is a cold section.
So we do salads over here and some of the entremetier mise en place over here. We come over here, this is our pastry and bakery. We do entire pastry and all the breads in-house. We don't buy any breads. So the entire breakfast display and all the bread rolls, they are all done in-house.
In-house.
Yeah.
Okay, so you're not purchasing any cereal thing.
No, we are not.
Unaangalia Bantuadventurestv.